Here we go! Oh! Oh! There's an urgency in our hearts to seek the face of you, God. We know that your return is very soon. We can hear your voice calling out for the lost and hurting to be found. We will be your hands and we'll be your feet. Come on, sing it out. Open up. Open up the heavens. Pour out your presence. We are reaching for you. We just want to see you in your glory, Lord. Come, Lord Jesus, come. We know you're coming in the sky for a pure and holy
Na kutawala. Lakini kutokana na ubinadamu wetu tulianguka, na kwenye ile anguko ndio akaanza kutokea nini? Maradhi, vifo. Sawa wazee wangu. Lakini bado hapo hapo Mungu hakutuacha, akatupa maarifa. Akaona watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo akatuletea maarifa. Kwa hiyo tujikinge, kujikinga ni bora zaidi kuliko tiba, si ndio jamani? Tunatumia hela nyingi kwenda hospitalini, au sivyo? Tunatumia hela nyingi sana kwenda hospitalini, lakini kumbe ugonjwa ule tungeweza kujikinga na nini? Kutumia vitu mbalimbali. Mfano malaria. Malaria tunaweza tukajikinga kwa kutumia vyandarua, na vyandarua tunapewa na serikali yetu, si ndio jamani? Kwa bei poa kabisa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba watu wengi wapate malaria, kwa maana afadhali kujikinga kuliko kwenda kutoka hapa kwenda hospitalini kwenda kuhangaika na kusumbuka. Unaacha kazi zako nyingi unaenda kwa ajili ya tiba tu, wakati ambapo ungeweza kutumia chandarua ungepata nini? Malaria. Alafu tutizame pia magonjwa mengine kama homa ya matumbo, typhoid niliyosema sana, amweba, kuharisha, kipindupindu. Vyote hivyo tunaweza tukajikinga tukitumia nini? Vyoo. Si ndio jamani? Tujitahidi tujenge vyoo na kuvitumia, sio kujenga choo ambacho mnasema ni cha katibu kata, cha afisa mtendaji wa kata, ila akipita anakiona choo kiko nyumbani kwako. Tujenge choo kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa afya zetu sisi wenyewe. Tujenge vile vyoo na tuvitumie, na sio kuvitumia tu, tuviweke katika hali ya usafi. Hali ya usafi ni kwamba ilitakiwa wakati asubuhi wakina mama mkiamka, mnachukua majivu tu ya kule jikoni, mnanyunyiza kwenye vile vyoo, alafu mnaleta mfuniko, mnafunika ili nzi wasitoke kule wakaenda wakakaa kwenye chakula chenyu, alafu mkaanza kuharisha, mkaanza kupata typhoid, mkaanza kupata kipindupindu, wakati ambapo mngeweza kufanya nini? Kujikinga. Sawa jamani. Kwa hiyo tujitahidi sana kula vyakula vyenye moto, kuosha matunda yetu vizuri, kuosha mboga zetu vizuri, maana akina mama tunatumia mboga sana, si ndio? Siku hizi tujitahidi tuzioshe vizuri ili kuepukana na maradhi mbalimbali ya kuharisha, typhoid, amweba, na ikiwezekana pia maji yetu ya kunywa tuyachemshe. Unaweza ukayachemsha ukayaweka kwenye ndoo ukafunika ukaweka kikombe pale juu. Mtoto akitaka maji anafunua, anachota na kile kikombe anaweka kwenye kikombe kingine, anakunywa, mambo yamekwisha. Kwa hiyo hayo yote mkizingatia, kutumia vyandarua, kutumia choo, sio kujengea afisa mtendaji wa kata jamani vyoo, au kumjengea mwenyekiti wa kijiji.
Kwa vile anakuja kukupiga faini. Hapana, jengeni na mtumie vile vyoo na kuvitumia pia na kuviweka katika hali ya usafi.
Building toilets, use them. Don't wait for the
Mwaga tu majivu pale juu, tafuta mfuniko tu ufunika pale wenye kifimbo pale.
If you are afraid of being fined,
Unapotoka chooni kabla ya kula unanawa mikono yako vizuri, unakula chakula.
it is good to put a lid on the toilet.
Na unapoweka chakula hakikisha umefunika. Hata unafunika na sufuria au na chochote kile, sahani nyingine unafunika, ili watoto wakija wanafunua wanakula.
If you have food, don't just leave it exposed.
Usikiache wazi.
Put it something prevent the flies
Nzi ndio adui yetu mkubwa. Jamani, nzi ndio adui yetu mkubwa.
to step on.
Anatoka huko alikotoka, amechukua amechukua, analeta kwenye chakula chako.
Because flies are major
Unakula hapo hapo unaanza nini?
vector, yes, carrier.
Kuharisha. Hapo hapo unaanza nini? Kupata kipindupindu.
They can fly from that distance and bring problem to you.
Kwa hiyo wazee wangu, tujiepushe na hayo. Tujiepushe na hayo sana, maana magonjwa yetu mengi hapa ni ya matumbo tu ambayo tunaweza tukazuia. Hamna haja ya kutumia hela nyingi na kupoteza muda wetu kwenda mahospitalini.
A number of diseases around here can be prevented instead of using a lot of money.
Kwa hiyo tutumie vyoo vyetu, tuchemshe maji tunywe,
Can be prevented mosquito
na kutumia vyandarua, hasa kwa watoto wadogo hawa ndio wanapata sana malaria na wamama wajawazito.
Boiling water, using mosquito nets,
Kwa hiyo ninachowaombeni, tumieni vyandarua vile mnavyopewa kwenye zahanati.
use mosquito nets which are given to you free of charge.
Msiende mkafunikia mboga, maana ukipita huko na huko unakuta wakina mama wamefanya nini, badala ya kumtandikia mtoto, kumtundikia mtoto chandarua, anaenda kutundika kwenye mboga.
But most of people, instead of using them on their beds, they are going to put in the small
Naomba mtumie vile vyandarua mnavyopata. Serikali inatumia hela nyingi sana ili nyie msiugue.
even chicken feathers. But
Sawa jamani? Kwa hapo kuna mtu mwenye swali lolote lile? Hamna. Nafikiri jana mlifundishwa juu ya vyakula vinavyojenga mwili, vinavyozuia magonjwa na kila kitu.
Yesterday
Kwa hiyo leo mimi nimezungumzia tu habari za kujikinga na maradhi ambayo yako hapa kwenu kwa wingi.
presentation about foods that
Au nimezungumza magonjwa ambayo hayako hapa?
preventable foods.
Si ndio yapo eh?
Am I Wow.
Kwa hiyo tujitahidi kufuata
You are all aware of Let's try
hayo niliyozungumza. Nikifikia hapo nawashukuruni sana na karibuni.
getting into that. That is
Msitoke hapa mkaenda moja kwa moja, mkumbuke kuwa injili pia.
end of my presentation.
Mpokee vya kimwili na vya kiroho zaidi, vya kiroho zaidi.
Today we are going to receive
Maana ukiwa ndani ya Yesu yote ni raha tupu. Magonjwa hayo utayasikia kwenye redio, na ule ufahamu unaopata kwenye injili utautumia kwa kuzuia mtoto asiugue na wewe mwenyewe usiugue, si ndio?
healing, hope, and health.
Kwa maana alisema tutii mamlaka.
Good to receive them all.
Asanteni.
Pastor in the back there, I believe all of you have been ministered to.
Naamini kwamba nyote mmepita pale kwa mchungaji.
So all of you that are sitting in front of me, you are children of God.
Kwa hiyo wote mliosimama mbele yake ni watoto wa Mungu.
Yeah? Is there anybody here who have never received Jesus as their Lord and Savior?
Kuna yeyote kati yenu ambaye hajampokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
Anybody? Everybody here has. Okay, praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
As
Tumsifu Yesu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo hiyo.
Holy, holy Lord of glory, all the earth will sing thy praise. Worthy, worthy, thou art worthy to receive our praise today. The kingdom is yours, the power is yours. Let all the
Bola again coming to you from BAGMO, Bola Adewunmi Global Mission Outreaches, popularly known as BAGMO. We're here in Sambasha bringing the message of hope, health, and healing. As you can see, I have the medical professionals behind me. We're giving them the message of healing right now.
healing their body, giving them medications. And at the same time, I have the pastors here ministering to the people that needs to be saved, that have never received salvation before. So giving them the message of hope. And later on in the day, we're going to have the Gospel Crusade, and we will be also bringing the message of hope, health, and healing. During the crusade, we're going to be ministering to those that need to be healed in their body, and we're going to be ministering deliverance to those who are under the bondage of the enemy. And we're going to be drawing souls out of the kingdom of darkness into the kingdom of God. So we're really excited to be here in Sambasha, and I thank God for all the partners that has been standing with us, the partners in caring that are standing and joining hands with BAGMO to make this possible. And as many of you that are watching that are not yet a partner in caring, I encourage you to sign up, become a partner in caring, so together we can continue to touch life and make a difference and push forward the kingdom of God. God bless you. Bye for now.
Nasi. Na hata siku ya leo ambao ni siku ya tatu, bado Bwana wa majeshi uko pamoja nasi. Baba wa mbingu na nchi, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu wewe ndiye mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu unatenda mambo makuu, yale ambayo haiwezekani kwa wanadamu. Baba, tunakuinua Mungu wa milele. Naomba ukamiliki katika anga hili na hata katika ardhi hii. Naomba ukamiliki katika maeneo haya. Baba, achilia neema juu ya watu wako walioko kusini na hata mashariki na magharibi na hata kaskazini. Baba, katika jina la Yesu, tunapokwenda kuanza mkutano huu, naomba Baba ukapate kuwa pamoja nasi. Kutoka asubuhi umekuwa pamoja nasi. Watu wengi wamepata maombi, watu wengi wamekutana na mahitaji yao ya kiroho na hata ya kimwili. Asante kwa sababu ya mambo yote yaliyotendeka. Asante kwa sababu ya mambo yote yaliyofanyika. Na Baba, sifa na shukurani sikurudia wewe katika kiti chako cha enzi. Imefika wakati ambao Bwana wa majeshi tunakwenda kuachilia chakula cha kiroho, tunakwenda kuachilia neema yako, tunakwenda kuachilia ukombozi wako, tunakwenda kuachilia uponyaji wako, tunakwenda kuachilia utukufu wako, tunakwenda kuachilia nguvu itokayo kwako mbinguni. Baba wa mbingu na nchi, katawale katika anga hili. Naomba Roho Mtakatifu akiwa mwalimu, akiwa kiongozi na akimiliki katika anga na hata katika ardhi hii. Baba, tunaanza, uwe pamoja nasi, tunaachilia neema yako, tukiharibu kila ufalme, maadui wote wa msalaba, maadui wa Injili, maadui wa uzima, tunaikemea katika jina la Yesu. Yale mapepo yanayotanda katika anga, yanayotanda katika ardhi, yanayotanda katika bahari, yanayoning'inia juu ya mapaa manyumba, yanayoning'inia juu ya miti, kila ufalme wote wa giza nasambaratisha katika jina la Yesu. Mapepo yote yanayobebwa katika nywele, yanayobebwa katika mavazi, yanayobebwa katika nguo, yanayobebwa katika viatu, mapepo ya makorongoni, kila ufalme wote wa giza naikemea katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunaondoa watawala wote wanaotawala katika anga ile, ufalme wote wa giza tunaiondoa, roho ya maoka, misimu ya mababu, roho ya kinasaba na maoka na jadi, roho ya mila na desturi, na kila ufalme wote wa giza tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha madhabahu ya kuzimu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Baba mbingu na nchi, miliki katika anga hili. Roho Mtakatifu katembee katika anga hili. Roho Mtakatifu katembee katika uwanja huu. Baba, tunakata kila nia, tunaondoa kila nia, tunavunja kila magereza, tunakatakata kila vifungo katika jina la Yesu Kristo. Leo katika jina la Yesu, ewe upagani, achilia watu wa Mungu. Ewe anga, achilia watu wa Mungu. Ewe kusini, achilia watu wa Mungu. Ewe mashariki, ewe magharibi, achilia watu wa Mungu. Ewe mila na desturi, ewe roho ya upagani, ewe roho ya rika, ewe roho ya ukoo, ewe roho ya asili, achilia watu wa Mungu. Tunaharibu mipango ya kuzimu, tunaharibu, tunasambaratisha karamu za ulevi, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi, tunaachilia mvua ya Roho Mtakatifu, tunaachilia mafuriko ya damu ya Yesu katika anga hili, tunaachilia mvua ya moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia mafuriko ya damu ya Yesu katika anga hili.
Asante Bwana wa majeshi, asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utafanya Baba kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu ya watu watakaokoka, asante kwa sababu ya watu watakaopona. Tunaachilia neema yako Baba, pokea sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tunapokwenda kuanza sifa, uwe pamoja nasi katika mahubiri, uwe pamoja nasi, uweze na mamlaka yako ikatembee katika anga hili. Asante kwa sababu wewe ndio Mungu unayeokoa, wewe ndio unayeponya. Baba, tenda kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia neema yako Baba. Tunaitakasa anga hili, tunaitakasa uwanja huu, kila mmoja atakayekanyaga katika uwanja huu akakutane na uwepo wako Baba, katika jina la Yesu. Watakaokanyaga katika uwanja huu, wanaosikia habari hii Baba, kutana nao katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa kweli, asante Roho wa amani, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa ajabu. Tawala Baba mbingu na nchi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaitakasa vyombo na hata watu wote Baba tunaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Sema amen kubwa. Sema Yesu ni Mungu mkuu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Asante sana Pastor. Hebu tumpigie makofi mazuri mchungaji wetu kwa kutuongoza katika maombi. Haleluya. Rapaseke ya babosaya. Haleluya. Basi watu wa sifa naamini kwamba wako tayari. Watu wa sifa? Watu wa sifa wako wapi? Okay, welcome. Karibu. Angalia, maana si kawaida leo. Kuna mambo yanatendeka, yatatendeka hapa. Kaa vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri. Amen.
Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Basi muda mwingine ambaye tunakwenda kumsifu Mungu. Kwa hiyo naomba uwe tayari na kumpatia mwenzako nafasi ili aweze kumsifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Hey! Piga makofi tena. Pa. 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 Tena. Tena. Oh, Bwana shuka, Roho Bwana tembea. Shuka, Roho Bwana. Oh, Bwana shuka, Roho Bwana tawala. Oh, Bwana shuka, Roho Bwana tawala. Shuka, Roho Bwana. Oh, Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Oh, Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Bwana shuka, Roho Bwana
Roho Bwana
tawala.
Roho Bwana Roho Bwana
tawala. Tawala.
Roho Bwana Roho Bwana Roho Bwana Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Tawala. Tawala. Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Shuka, Roho Bwana tawala.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Bwana shuka, Roho Bwana.
Ukifanya Roho Bwana tawala, Roho Bwana shuka.
Bwana shuka, Roho Bwana
Roho Bwana Roho Bwana, Roho Bwana Roho Bwana,
tawala. Tawala. Tawala.
Ukiponya Roho Bwana, ukiinua Roho Bwana, ukiinua Roho Bwana, Sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Haleluya. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Mungu wetu tunakusifu, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Mungu wetu pokea sifa.
Mungu wetu tuko hapa, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, Baba, pokea sifa, pokea sifa, Yesu, pokea sifa, pokea sifa, e Baba, pokea sifa, pokea sifa, tunakusifu, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Haleluya! Imba.
Twende. Weka mikono juu. Twende namna hii. Twende. Twende, twende. Fanya na mikono namna hii. Punga mikono. Punga, punga. Punga kwa Yesu, punga. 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 O Yerusalemu, wa Baba ninatamani niende.
Natamani
O Yerusalemu kwa Jehova ninatamani niende.
Baba, natamani kwenda
Yerusalemu kwa Jehova ninatamani niende.
Yes, Biblia inasema kila kiumbe chenye pumzi na kikapate kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kumsifu Mungu wakati ambao una pumzi na una nguvu. Kuna watu wengine wako mahospitalini Bwana. Wengine wanatamani kumwinulia tu Mungu mikono hivi lakini hawawezi. Lakini Mungu amekupa uzima, una mikono na una nguvu tele. Hebu mshangilie Kristo Yesu, mpe makofi mazuri. Haleluya. Amen.
Tumeshuhudia mambo makuu Mungu ambaye amefanya. Tumeona wagonjwa wakiponywa, tumeona viziwi akisikia, na hata nguvu za Roho Mtakatifu akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Langu mimi, kama wewe ni mzee, kama wewe kijana, mahali popote ulipo, tafuta huyu Yesu, kwa sababu Yesu ukimpata umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama watumishi wa Mungu waliotoka mbali amewaletea vitu nzuri sana ambayo inayopendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa pale, umejificha kwako, ukisikia neno la Mungu unaihepa, unajifanya wewe ni mjanja kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa, pokea Yesu, kwa sababu shida ulio nayo ni kubwa sana. Wacha kuona watumishi wa Mungu wamekuja kumpokea Mungu na kusimama kutetea na Mungu, ukaona kwamba ni watu waliopotea. Tafuta Yesu, ukipata Yesu umepata vyote. Kama mimi, kama sio Yesu singekuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Dunia angekuwa ameshanimeza miaka nyingi, lakini kwa ajili ya Mungu niko hapa, niko mzima, mimi ni kijana bado napiga injili ya Yesu, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Yesu glory, makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina jambo la kumshukuru Mungu sana katika maisha yangu, maana mimi nilikuwa mtu ambaye sifai, mtu ambaye nilikuwa sijulikani, mtu ambaye nilikuwa sitambuliki, lakini nilipompokea Yesu Kristo, Mungu akanibadilisha, nimekuwa mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ninamsifu asubuhi ya leo, ndio maana jioni ya leo ninamsifu na tena ninamshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, kaeni ndani ya Yesu, maana Yesu ni tabibu, Yesu ni daktari, Yesu anakuosha, unakuwa mtu mpya, unakuwa kijana siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefikia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni mama ambaye nimeokoka. Kwa Yesu haijalishi wewe ni daktari, kwa Yesu haijalishi wewe ni mtu wa aina gani. Watu wote kwa Yesu wanapokelewa. Haijalishi una dhambi za aina gani, Haijalishi unapita kwenye pito la aina gani, haijalishi ndoa yako iko namna gani. Ninawakaribisha kina mama, kina baba, kina kaka, msimwonee Yesu aibu. Ninawakaribisha kwa Yesu, ninawakaribisha sana. Bwana Yesu anawapenda. Bwana Yesu ni tiba kamili. Bwana Yesu hachagui mtu yeyote. Bwana Yesu anachagua watu wote, haijalishi ni mzee, kijana, watoto wa design zote. Ninawakaribisha sana kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki.
Praise, praise, praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
How many of you have been blessed today?
Wangapi ambao wamebarikiwa siku ya leo?
If you are blessed, I want to see your hands up.
Hallelujah. Kama umebarikiwa, nataka nione mkono wako juu saa hii ukiupunga.
Wave that hand to the Lord and give him praise.
Mpungie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako.
Give him praise. Give him praise.
Mpe sifa.
Give him praise.
Mpe sifa.
Give him glory.
Mpe Bwana Yesu sifa.
Give him honor.
Mpe utukufu.
Give adoration to him.
Mpe heshima.
Be exalted, O Lord. Be magnified, O Lord.
Yes, Mungu wewe umeinuliwa.
Be glorified, O Lord.
Wewe unatukuzwa Bwana Yesu.
We welcome your presence here.
Tunakaribisha uwepo wako.
Spirit of the living God, you are welcome here.
Wewe Mungu unayeishi, tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakuinua.
We give you worship. We give you praise. We magnify you. You alone are worthy.
Wewe ni Mungu wa miungu.
All other gods are nothing but idols.
Miungu yote iko chini yako.
Father, you are the one and only God.
Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
In your heart is power and might, so that no one is able to stand against you.
Pale kwenye ngome yako kuna nguvu na uweza.
In your heart is power and might, so that no one is able to withstand you.
Pale kwenye moyo wako kuna nguvu na uweza. Tunashukuru Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I welcome you to today's service.
Hallelujah. Ninakukaribisha kwenye mkutano wetu siku ya leo.
And once again, I want to thank the volunteers, the partners in caring that have been here since morning.
Na leo pia ningependa kuwashukuru watu wote ambao walijitolea na kuungana pamoja kwa ajili ya huduma tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo.
All of our brothers and sisters for Manifestation of God's Ministry.
Kaka zetu na dada zetu wa huduma ile ya udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu.
I want to thank our pastors here, Pastor Moses, Pastor Daniel, Pastor Gabriel, all of the pastors and our chairman here, everyone that have been here partnering with BAGMO, we want to thank you.
Napenda kushukuru makuhani wa Mungu, wa wachungaji ambao wameshirikiana pamoja, kuanzia mwenyekiti wao, wachungaji wote pamoja na wake zao ambao ndio pia nguzo kuu ya kanisa. Mungu awabariki sana.
We thank God for every one of you, and we want to appreciate you for standing with BAGMO in this place.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu pia ambao mmesimama pamoja na BAGMO katika huduma hii.
Today I bring you a short word of message of salvation.
Leo nataka nikupe ujumbe mfupi sana wa neno la Mungu.
After we finish the ministry, the message of salvation,
Baada ya kuhubiri huu ujumbe wa wokovu, tutakwenda kuombea wagonjwa.
we're going to pray for the sick. We're not mindful of what is going on right now.
Usijali kitu chochote kinachoendelea wakati huu.
God is still in control.
Mungu bado yuko katikati yetu, anatawala.
And tonight, I want you to look unto God with expectation and expect Him to meet you today.
Na jioni leo nataka muangalie Mungu na mategemeo. Nategemea, tazamia kukutana na Mungu leo.
The message I bring to you today is a simple message.
Ujumbe wa leo ni huu. Ni ujumbe rahisi sana.
And it says, you all need a savior.
Na unasema hivi: unahitaji mwokozi kwenye maisha yako.
So the message says, do you have your lifesaver?
Ujumbe unasema, je, unaye yule ambaye ni mwokozi wako?
Do you have your lifesaver?
Je, maishani mwako unaye mwokozi?
We all need Jesus.
Wote tunamhitaji Yesu.
We all need salvation.
Wote tunahitaji wokovu.
If you don't have a lifesaver with you,
Kama huna yule ambaye ni wokovu wako, hiyo ni mbaya sana.
that is very, very dangerous. I'm going to illustrate this with a story.
Nataka nifafanue hili jambo kwa habari hii.
There was a story that I read in the newspaper many times long years ago.
Kuna habari moja nilisoma kwenye gazeti miaka mingi iliyopita.
It's a story of a young man
Ni habari ya kijana mmoja
that want to have a thrill in life.
ambaye alitaka kuwa na pesa nyingi kwenye maisha yake.
He wants to enjoy some excitement.
Alitaka kuwa mtu ambaye anafurahia maisha yake.
And then he went to join those people that want to jump out from the plane.
Na alikwenda kuungana pamoja na wale watu ambao wanaruka kutoka kwenye ndege.
And what they do is when the plane is up in the air,
Na wanachofanya, ndege ikiwa iko angani kwenye anga,
they jump out of the window.
na wanatokea dirishani kuruka nje.
They jump down.
Wanaruka nje chini.
All of that is just to get some excitement.
Hiyo ni kwa ajili tu ya kupata ile hali ya mchemko.
And they look at that as having fun.
Na wakaangalia,
But one day, this man, she went to all the classes.
lakini siku moja huyu mtu
She went to all the classes to prepare to go and jump from the plane.
Alikwenda kuchukua mazoezi kwa ajili ya kuruka kutoka kwenye ndege kurukia chini.
Because before you can go and jump from the plane, you have to go through the classes, you have to prepare you to do that.
Kwa sababu unapotaka kuruka kutoka kwenye ndege kutokea dirishani na kuruka chini, lazima upite kwenye darasa la mazoezi.
So this man went to that classes.
Kwa hiyo huyu mtu alikwenda kwenye darasa la mazoezi na akapata cheti kabisa,
He got the certificates. He posted on the Facebook,
na akaingia kwenye Facebook,
I'm going to go jump from the plane.
na kwamba akatoa tangazo ya kwamba mimi nakwenda kwenye mtandao kule, kwamba mimi nakwenda kuruka kwenye ndege.
So the day came when he was prepared to go
Na siku ikafika sasa, wakati akiwa tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya kuruka kutoka kwenye ndege ili aweze kuruka mpaka chini,
to dive from the plane. So he has everything with him.
na alikuwa amejivika kila kitu kinachotakiwa,
And he had, most importantly, he has his phone,
na katika mkono wake alikuwa na simu, na alikuwa anaweza kupiga picha,
so he can take some pictures. So they went into the plane with the other people that want to jump out of the plane.
na akaingia kwenye ndege pamoja na wale watu wengine wote watakaoruka pamoja naye.
So when the plane took off and the plane was way up in the sky,
Na wakati huo ndege ikiwa imesharuka iko angani sasa, iko kwenye anga, pilot yule mwendesha ndege akasema
the pilot now said, it is time to jump now, so everybody get ready.
kwamba huu ndio muda sasa wa kila mmoja kuruka, kila mmoja awe tayari sasa.
So everybody got their gadgets
Kwa hiyo kila mmoja akawa amejifunga na kuvaa vifaa vyake,
and begin to prepare to jump
na akaanza kujiandaa kwa ajili ya kuruka kutoka nje, ndani ya ndege kwenda nje ya ndege, nje ya ndege.
out of the plane. So everybody started taking turns jumping down.
Kwa hiyo kila mmoja alianza sasa kutokea dirishani akiruka nje.
When it was this young man's turn,
Na ilipokuwa zamu sasa yule kijana alikuwa na furaha sana, alikuwa na msisimko sana,
he was so happy, he was so excited. He was ready for the most exciting thing of his life.
alikuwa na utayari mkubwa sana kwa ajili ya wakati huo,
So he jumped out,
na akaamua sasa kuruka nje ya ndege kutoka angani akiwa na furaha, akiwa amesisimka kweli kweli, na simu yake ilikuwa hapa, anapiga selfie, anajipiga selfie mwenyewe,
happy, excited, with his phone in his hand, catching himself, dropping out of the plane. And then he was dropping.
na akawa anashuka, akawa anashuka.
He was dropping. And then it came to the time that he has to pull, there's something on the back that you have to pull for the parachute to open up.
Na ikafika wakati ambapo alitakiwa abonyeze kitufe fulani ili ya kwamba lile parachuti linalomsaidia wakati wa kutua liweze kufunguka.
So he reached for the pull,
Kwa hiyo akajaribu kuweka mkono pale kwenye kitufe,
and he found the most mistake of his life.
na akagundua ya kwamba kuna makosa fulani yamefanyika kwenye kile kitufe.
He found that he made the mistake of not putting on the parachute.
Akagundua ya kwamba alikuwa hajaweka kile kitufe vizuri kwenye parachuti lake.
Do you know what happened to that man?
Unajua kilichotokea kwa huyo mtu?
He had everything planned.
Alikuwa ameandaa kila kitu,
He took all the classes.
alikuwa amesoma darasa yote,
He has all the gadgets on.
alikuwa na vifaa vyote vya kumsaidia kuruka nje ya ndege na asipate shida,
But he forgot the most important thing that could save his life.
lakini alisahau kitu cha muhimu sana, kile kitufe kwa ajili ya parachuti lake.
So because he doesn't have the parachute,
Na kwa sababu alikuwa hana sasa ile parachuti kuweza kufunguka,
that man fell all the way down
maana yake alishuka moja kwa moja mpaka chini na alikufa.
and died. The word of God says, if you have your Bible, open to Proverbs
Neno la Mungu linasema, kama una Biblia yako, hebu fungua kitabu cha Mithali mstari wa 16.
chapter 16, verse 25.
Kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 5.
I want you to read it.
Nataka nisome
Proverbs chapter 16, verse 25.
kitabu cha Mithali ule mlango wa 16 mstari wa 25.
The word of God says there's a way that seems right to a man,
Neno la Mungu linasema kwamba kuna njia ionekanayo kwamba ni njema mbele ya mtu,
but the end of it is destruction.
lakini mbele yake sio njia nzuri, ni njia ya maangamizi.
The end of it is death.
Mwisho wake ni mbaya sana.
So this young man,
Ninaomba nisome ile Mithali mlango wa 16 na mstari wa 25.
you can read it.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Iko njia ionekanayo ya kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
So this woman made the greatest, this young man made the greatest mistake of his life.
Kwa hiyo huyu kijana alifanya makosa makubwa sana kwenye maisha yake.
Everything that he did, he was doing, he thought he was having fun.
Kila kitu alichokuwa amekifanya alifikiri kwamba ni namna fulani ya kufurahisha watu.
He thought he was
Alijua ya kwamba amejiandaa vizuri.
He thought he was safe to jump out of that plane.
Alikuwa anajua ya kwamba yuko salama kuruka kutoka ndani ya ndege kwenda nje ya ndege.
And just like the scripture we have just read says, there is a way that seems right in the eyes of a man, but the end of it is death.
Kama neno ambalo tumelisoma saa hii, kuna njia ionekanayo njema machoni pa mwanadamu, katika macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mbaya sana.
This story is a parallel to each and every one of our lives.
Habari hii inanihusu mimi na wewe.
When we were born, since the day we were born,
Toka tulipozaliwa tumboni mwa mama zetu,
we were taught how to live on this earth.
tulifundishwa namna ya kuishi duniani hapa.
We were taught how to live according to the world system.
Tulifundishwa namna ya kuishi sawa sawa na neno la Mungu.
We were taught to go to school.
Tulifundishwa namna ya kwenda shule.
We were taught to get a degree.
Tulifundishwa namna ya kupata degree ya kwanza.
We were taught to learn a trade.
Tulifundishwa namna ya kujifunza.
We were taught to do a business.
Tulifundishwa namna ya kujifunza biashara.
We were taught to be successful
Tulijifunza namna ya kuwa wenye mafanikio katika kila kitu tunachofanya.
in everything we do. So in the world system, we were taught to rise up to the greatest height you can get to.
Na ilipofika wakati tulifundishwa kuinuka katika hatua nyingine ya juu zaidi.
And in the church system, we were taught about church membership.
Na katika mfumo wa kanisa tulijifunza namna ya kuwa mfuasi mzuri wa kanisa.
We were taught about doing good.
Tulijifunza namna ya kufanya mambo mema.
We were taught about all the religious rites.
Tulijifunza namna ya kuwa na haki katika dunia zote.
But the most important thing that makes a difference in your life is your relationship with Jesus Christ.
Na jambo kubwa zaidi ya yote ambalo linafanya tofauti katika maisha yetu ni mahusiano yetu na Yesu Kristo.
If you have all of the degrees in this world,
Kama una shahada zote za elimu,
if you prepare to be successful in this life, just like that man was prepared to jump out of that plane,
kama umejiandaa kufanikiwa maishani mwako, kama yule mtu ambaye alikuwa amefanikiwa amejiandaa kwa ajili ya kufanikiwa kuruka,
if you prepare for everything in this life to get you to the top,
kama umejiandaa kila kitu,
but you forget the most important thing in your life,
na kama umesahau kwenye maisha yako kitu cha muhimu sana ambacho ni Yesu, kwa hiyo mwisho wako wewe ni mauti.
then the end of it is death. The most important thing in your life is your relationship with Jesus Christ.
Jambo la thamani sana kwenye maisha yako ni mahusiano yako na Yesu Kristo.
You must have Jesus Christ in your life.
Kuwa na Yesu ndani ya maisha yako.
The Word of God says in John 14:6, Jesus said, I am the way.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 16, mimi ni njia na kweli na uzima.
I am the way, the truth, the life. He said, no man comes to the Father
Biblia inasema mtu awaye yote hawezi kuja kwa Baba asipovutwa na mimi.
except by me. So your degrees cannot save you.
Shahada zako haziwezi kukuokoa.
Your success in life cannot save you.
Mafanikio yako hayawezi kukuokoa.
Your church membership cannot save you.
Kule kuwa mwanachama wa kanisa fulani hakuwezi kukuokoa.
Doing good works cannot save you.
Kufanya matendo mema hayawezi kukuokoa.
The Word of God tells us that all of our righteousness,
Neno la Mungu linatuambia kwamba sisi wenye haki wote,
all of our acts of goodness is like filthy rags.
kila matendo mema yetu ni kama vile kitu cha chini, hakiwezi kupimika mbele za Mungu.
It does not measure up in the sight of God. The only thing that qualifies you access into the presence of God, the only thing that qualifies you eternal life with God is your relationship with Jesus Christ.
Kitu pekee ambacho kinatupa sisi uhalali ni hiki mbele za Mungu. Kitu pekee ambacho kinatupa uhalali kwenye maisha ya uzima milele ni Mungu, ni uhusiano wetu na Yesu Kristo.
Jesus Christ is your life savior.
Yesu Kristo yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu.
Jesus Christ is your parachute.
Yesu Kristo yeye ndiye parachuti yetu hata kwenye maisha yetu.
Even in this life, if something bad comes,
Kama jambo lolote baya likija katika maisha yetu haya tulionayo, kama unaanguka kwa Yesu Kristo, yeye atakuinua, atakushika, atakutosheleza, atakuokoa, atakuponya, atakuponya.
even in this life, if you are falling, then Jesus Christ, the parachute, is there to grab you, is there to sustain you, is there to save you, is there to heal you, is there to deliver you. His power is there to give you breakthrough in every areas where you need to have a breakthrough.
Iko nguvu kwa ajili ya kukukomboa. Anakupa mpenyo kwenye kila eneo pale ambapo unahitaji kupata mpenyo.
So this is a must for you.
Kwa hiyo jambo hili la muhimu sana kwako.
Right now, the grace of God is coming to you.
Kuanzia sasa, neema ya Mungu iko juu yako sasa.
The grace of God is locating you today.
Neema ya Mungu inakuangalia wewe sasa.
And for those of you that have not given your life to Christ in the past, the opportunity is open for you today.
Na kwa wachache wenu ambao hawampa Bwana Yesu maisha yako sasa, huu ndio wakati maalum kwa ajili ya wewe kumpa maisha yako Bwana Yesu.
The opportunity to be well suited
Hii ndio nafasi. Hii ndio nafasi kwa ajili ya Bwana Yesu kuingia maishani mwako.
is open to you today.
Hii ndio nafasi.
If you have In this life and you don't have Jesus in your life, then you have nothing.
Kama una kila kitu maishani mwako na huna Yesu Kristo ndani yako, maana yake huna kitu wewe.
The word of God tells us that all have sinned and come short of the glory of God.
Neno la Mungu linatuambia kwamba sisi wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu.
And the word of God also tells us the result of sin
Na neno la Mungu pia linatuambia na matokeo ya dhambi ni mauti, lakini karama ya dhambi ni mauti.
is death. The wages of sin is death. But the gift of God, which we have brought to you today, is eternal life.
Lakini neema ya Mungu au karama ya Mungu ambayo tumeipatia leo ni uzima wa milele, ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
Eternal life. Eternal life. And that eternal life is available to you right now as you receive Jesus as your life saver.
Na huo uzima wa milele uko hapa sasa kwa ajili yako sasa hivi, kama unavyompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
That eternal life is available to you today as you receive Jesus as your Lord.
Huo uzima wa milele upo sasa hivi kwa ajili yako, ili umpokee Yesu kama Bwana.
And I want you to know there's no other way.
Na nataka ufahamu jambo hili, hamna njia nyingine yoyote, hamna njia nyingine yoyote.
They say, well, there are so many ways to get to God.
Ikiwa kuna njia nyingi za kumwendea Mungu, lakini leo hii nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee, kwa sababu Yesu alisema hamna mtu yeyote ambaye anakuja kwa Mungu asipovutwa na mimi.
But I want to tell you today that Jesus Christ is the only way. Because Jesus said, no man come unto God except through me. The only way to guarantee your eternal life with God, to accept Jesus as your Lord and Savior.
Njia pekee ya kukuhakikishia uzima wa milele ni Mungu, ni Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
The only way to get out of the curses, to get out of evil covenants,
Njia pekee kutoka nje ya laana, kutoka nje ya maagano ya uharibifu, kutoka nje ya vifungo vya kuzimu, kutoka nje ya hofu, kutoka nje ya mazingira mabaya, kutoka nje ya kila aina ya kukandamizwa, ni Yesu Kristo.
to get out of the bondage of the enemy, to get out of the fear, to get out of the torment, to get out of every oppression the enemy has been bringing, is to have Jesus in your life.
Ni kuwa na Yesu Kristo kwenye maisha yako.
So you need Jesus in your life today.
Kwa hiyo leo hii hebu mkabidhi Bwana Yesu maisha yako.
God's hand is stretched out to you right now.
Kitu gani ambacho ni cha thamani kwenye maisha yako?
The grace of God is locating you right now.
Neema ya Mungu inakuelekea sasa hivi
And is calling you unto himself.
na inakuita kuja kwake, inakuita kuja kwake.
He's calling you unto himself. He's saying, come unto me, all who are weary and heavy laden, I will give you rest.
Anasema njoo kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
But that young man that dropped out of the plane and met his untimely death,
Na kama yule kijana jinsi alivyotua kutoka kwenye ndege akafika kwenye ardhi na kufa, ilikuwa imechelewa kwake, asingeweza kubadilisha maisha yake.
it was too late for him. But today, it's not too late for you.
Lakini wewe hujachelewa bado, wewe hujachelewa bado.
It's not too late for you. Jesus Christ may come any moment now.
Yesu Kristo anaweza kuja muda wote kuanzia sasa.
Or you may pass into eternity any moment right now.
Je, utapita kwenye uzima wa milele?
Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
If you are not, if you are not confidently saying that I am ready to stand before the God of you,
Na kama haujawa tayari, kama haujawa na ujasiri, sema niko tayari kusimama mbele za Mungu nikiwa sina hatia.
blameless. If you are not sure of your eternal life in the presence of God, today is an opportunity for you to be sure.
Kama una uhakika wa maisha yako ya milele mbele za Mungu, leo hii ni nafasi yako ya pekee kwa ajili ya wewe kuwa na uhakika.
Today is an opportunity to receive God's hand and enter into freedom.
Leo hii ni nafasi yako kumpokea Bwana Yesu, Bwana Yesu, na kuingia kwenye uhuru.
Today is an opportunity to receive God's hand and enter into his peace.
Leo ni nafasi yako pekee kumpokea mkono wa Mungu na kuingia kwenye uzima wa milele.
Today is an opportunity to receive God's hand and enter into his joy.
Leo ni siku pekee ya kupokea mkono wa Mungu na kuingia kwenye furaha yake.
Today is an opportunity to receive God's hand and break yourself free from every evil covenant
Leo ni nafasi ya pekee kupokea mkono wa Mungu na kujiweka huru na kuharibika na kila agano la uharibifu na kujiunga mwenyewe na Yesu Kristo katika agano jipya kwenye nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
and join yourself with Christ Jesus in a new covenant through the power of the blood of Jesus. That power is right here to save you.
Hiyo nguvu iko mahali hapa kwa ajili ya kukuokoa.
That power is right here to heal you.
Hiyo nguvu iko mahali hapa kwa ajili ya kukuponya.
That power is right here to deliver you.
Hiyo nguvu iko mahali hapa kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukukomboa.
I want you to right now to close your eyes.
Nataka sasa hivi mfunge macho yenu, funika macho yenu.
As many of you that are saying yes, I want to come to Jesus.
Wako watu wengi mahali hapa ambao wanahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yao.
I want to receive Jesus as my Lord and Savior.
Wanataka kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
I want you to have your hands up.
Nataka wapunge mikono yao.
I want you to wave your hands unto God.
Kama uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha yako, hebu nyoosha mkono wako pale ulipo.
Wherever you are. If you are saying yes, I want Jesus as my life savior.
Nyoosha mkono wako pale ulipo. Yule ambaye anasema niko tayari kumpa Bwana Yesu maisha yangu, nataka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, nataka kumpokea Yesu, neema ya Mungu, nataka kuingia kwenye agano na Mungu.
I want to enter into the kingdom of God. I want to receive the grace of God. I want to enter in into the covenant with God. I want you to have your hands up and raise it up Begin to wave their hands unto God.
Hebu nyosha mkono wako juu, Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu.
As many of you that you have already received Jesus, but you are one feet in.
Kila mmoja wenu ambaye ameshampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako,
You are one feet in the church, and you are one feet in the world.
na uko ndani ya kanisa na uko nusu nusu,
You are not following him completely.
na sasa hivi Mungu anakutaka maisha yako yakamilishe kwake.
And you are saying today, I want to rededicate my life.
Nataka useme, nataka kuyakabidhi maisha yangu.
I want to serve Jesus completely. I want to serve Jesus completely.
Nahitaji kumtumikia Bwana Yesu maisha yangu yote.
I want to give my life completely over to Jesus Christ.
Nataka kumpa Bwana Yesu maisha yangu mbele za Mungu.
Have your hands up.
Hebu nyosha mkono wako.
All of you that have your hands up, I want you to step forward.
Kila anayehitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake anyooshe mkono wake juu.
I want you to join me here at the front.
Nataka tuungane pamoja mahali hapa mbele ili tuweze kusali pamoja ile sala ya toba.
Join me here at the front. Walk towards Jesus.
Hebu tembea, piga hatua yako.
Jesus has been walking towards you all your life.
Yesu amekuwa mara zote akija mbele yako, amekuwa akiangalia maisha yako,
He has been calling on you all your life. His grace has been pulling on you all your life.
amekuwa akikuhudumia kwenye maisha yako.
Today is the time to take that step and walk towards Jesus.
Leo ni siku pekee kwa ajili ya kusogea. Sogea mbele za Yesu.
Walk towards him.
Njoo mbele za Yesu.
All of you that have your hands up, that are receiving Jesus today as your Lord and Savior, and all of you that have your hands up to dedicate your lives over to God, I want you to meet me here at the front.
Kila ambaye amenyosha mkono wake juu, ambaye anahitaji kumpokea Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, na kila aliyenyosha mkono wake kuiachilia maisha yake kwa Mungu, nataka unisogelee hapa mbele.
I want you to meet me here at the front.
Nataka unisogelee mahali hapa mbele.
Both young and old.
Nyinyi vijana na nyinyi wazee, Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja.
Jesus died for everybody. Young and old.
Hebu sogea mbele.
Male and female.
Wake na waume, wake na waume, hebu unganisha mkono wako na Mungu mbele za Bwana Yesu.
Male and female. Young and old. Come to Jesus. Come to Jesus.
Njoo kwa Bwana Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Bwana Yesu.
I want everybody, both young and old, do not stop any children from coming to Jesus.
Ninawataka wote, vijana na wazee, unganisha mkono wako na Bwana Yesu.
Young and old.
Unganisha
As many that are accepting Jesus today,
kama vile ambavyo wengi wanampokea Yesu leo.
whether you are young or old, come forward.
Uwe ni kijana au ni mzee, njoo umpokee Bwana Yesu.
Come forward.
Njoo umpe Bwana Yesu maisha yako.
Jesus is here.
Yesu Kristo yuko mahali hapa.
The power of God is here.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
The power of God is here to touch you.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kukugusa.
And those of you that have sickness in your body,
Na wale wote wenye magonjwa kwenye miili yao, nataka muwe tayari.
I want you to be ready. When I finish praying for these people, I'm going to pray for those who are sick in their bodies.
Mtakapomaliza kuwaombea hawa wanaohitaji toba, nitaenda kuomba na wagonjwa wote.
The power of God is here to heal you.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kuponya.
When Jesus died on the cross of Calvary, he paid the sacrifice for your salvation.
Yesu alipokufa pale msalabani Kalvari, alitoa sadaka, alilipa makosa yako na alilipia kwa ajili ya uponyaji wako.
And he also paid the sacrifice for your healing. His blood was shed for you.
Damu yake ilimwagwa kwa ajili yako.
He took stripes for your healing.
Alichapwa mijeledi kwa ajili yako.
So you are already covered,
Kwa hiyo tayari wewe umeshalipiwa.
both for your salvation and for your healing.
Umeshalipiwa kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya uponyaji wako.
The grace of God is finding you here right now.
Neema ya Mungu iko mahali hapa sasa.
Those of you that are giving your life to Christ,
Watu wote ambao wanahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yao, nataka waombe pamoja na mimi.
I want you to pray with me. Lord Jesus, I want you to put your hands up.
Hebu rudia maneno haya. Hebu nyanyueni mikono yenu.
When you raise your hands up, that's a sign of surrender.
Mikono yote miwili nyanyua juu. Maana huyo ni alama ya kuwa kwa Bwana Yesu ninaachilia kila kitu.
With your hands up, you are saying today,
Mikono yako ikiwa juu. Mikono yako ikiwa juu.
I surrender my life to you.
Hebu sema maneno haya, ninayatoa maisha yangu kwa Bwana Yesu.
I surrender my life to you.
Ninayakabidhi maisha yangu kwako.
Today, I recognize myself as a sinner.
Leo nimejitambua mwenyewe kwamba mimi ni mwenye dhambi.
I ask that you forgive me.
Na ninaomba kwa ajili ya msamaha.
Wash away my sins with your blood.
Osha dhambi zangu zote kwa damu yako.
Write my name in your book of life.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
And give me your Holy Spirit.
Na nipe Roho wako Mtakatifu ndani yangu.
And release to me the power to become a child of God.
Na achilia nguvu zako za kunifanya kuwa mtoto wa Mungu.
Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa mimi.
Today, I cross over
Leo nimevuka ng'ambo nyingine
from the kingdom of darkness
Kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
into the kingdom of God. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu Kristo.
Thank you for the blood you shed for me.
Asante kwa damu uliyoimwaga kwa ajili yangu.
Thank you for the sacrifice you made.
Asante kwa sadaka uliyoifanya kwa ajili yangu.
Thank you for buying me back from the kingdom of darkness.
Asante kwa kunitoa kwenye ufalme wa giza.
Thank you for saving me.
Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Mpe Bwana Yesu makofi makubwa kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mpe Bwana Yesu makofi kabisa.
The angels are rejoicing right now.
Malaika wanashangilia saa hii.
The angels are rejoicing.
Malaika wanafurahia saa hii.
Hallelujah. And right now, Father, we separate these ones unto you.
Hallelujah. Baba, sasa tunawatenga hawa watu.
I separate you unto the kingdom of God.
Tunawatenga hawa watu kwenye ufalme wa Mungu.
Right now, I plead the blood of Jesus
Wakati huu naachilia damu ya thamani ya Yesu Kristo juu ya kila mmoja wetu hapa.
over each and every one of you. I apply the mark of the blood of Jesus
Ninaweka alama ya damu ya Yesu Kristo kwa kila mmoja, kila mmoja wao, kuanzia leo na siku zote.
upon each and every one of you. From this day on, when the enemy see you, they see the power of the blood.
Shetani atakapowaona ataona nguvu kuu ya Mungu, ataona nguvu kuu ya damu ya Yesu Kristo, atawaona nyinyi msiogusika kwenye maisha yenu katika jina la Yesu Kristo.
They see the blood of Jesus. They see you as untouchable. In the mighty name of Jesus. And right now, by the Spirit of the living God, every curse that is in operation in your life, every evil covenant that is in operation in your life, every written agreement from your ancestors from the kingdom of darkness, right now, by the Spirit of the living God, I render them broken.
Na kuanzia sasa kwa Roho wa Mungu, kila laana ambayo ipo kwenye maisha yako, kila aina ya uovu, agano la kiuovu, kila aina ya maandishi yaliyoandikwa ambayo yako kwenye maisha yenu, naamuru sasa kwa Roho wa Mungu anaishi, naamuru yang'oke, yavunjike, yaharibike, yaangamie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
I break every curse. I break every covenant. I break every agreement. I nullify them in the name of Jesus. Every evil book, every evil register where your name has been entered, right now, I blot your name off those registers with the power of the blood of Jesus.
Kila aina ya uovu mahali jina lako lipoandikwa, sasa natumia damu ya Yesu Kristo kufuta jina lako kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa Roho wa Mungu anayeishi.
In the name of Jesus, by the Spirit of the living God. In the name of Jesus, no more torment.
Hakuna tena mateso katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, the enemy no longer have any hold over you.
Adui hawezi kukufuata tena mahali popote katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Those of the pastors, those of you that are standing here that just gave your life,
Nyinyi wote ambao mmesimama mahali hapa, ambao wachungaji wamesimama nyuma yenu na wake za wachungaji wamesimama nyuma yenu,
the pastors are standing behind you.
wachungaji wako nyuma yenu na wake zao.
If you are giving your life to Christ for the first time,
Kama umempa Bwana Yesu maisha yako kwa mara ya kwanza,
you need to follow up with the pastors.
unahitaji kuwafuata wachungaji.
They will teach you the word of God.
Watakufundisha neno la Mungu la kukulia wokovu,
They will teach you the promises of God.
atakufundisha juu ya ahadi za Mungu.
So you know all the benefits that belong to you.
Kwa sababu hiyo utajua faida zote za kuwa ndani ya Kristo.
You know all the blessings of the covenant that belongs to you as a child of God.
Utajua baraka zote za maagano ya kimungu kama mtoto wa Mungu.
So the pastors, I want you to go to the side
Kwa hiyo wachungaji walioko nyuma yenu, nataka wasogee pamoja na nyinyi pembeni kidogo
and give your name to the pastors.
na waandike majina yenu kwa wachungaji.
They will give you a form to fill out.
Watawapa fomu fulani za kujaza,
And now those who are here with sickness in your body,
na wale wote walioko mahali hapa ambao wana maumivu kwenye miili yao, wale ambao wako mahali hapa,
those who are here, and we have a medical mission here in the morning today.
asubuhi tulikuwa na huduma hapa ya madaktari na manesi, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanahitaji zaidi ya dawa za kidaktari.
But there are some sicknesses that need more than medicine. If you have been to doctors,
Kama umeshawahi kwenda kwa madaktari,
just like the woman with the issue of blood,
kama yule mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa damu miaka mingi sana,
she has been to many doctors,
alitembea kwa madaktari wengi sana, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya.
but her condition got worse. Instead of getting better, you find out in the book of Mark,
Badala ya kuwa na nafuu, alijikuta kule kwenye kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 31.
chapter 5, verse 25 to 31. The book of what the word of the Lord tells us that their condition gets worse
Neno la Mungu linasema kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya na mbaya badala ya kuwa na nafuu, pamoja na kwamba alishakwenda kuwaona matabibu wengi.
instead of getting better, even though she has been to many physicians. So if you are here today, you have taken medications, you have been to many doctors,
Kwa hiyo kama uko mahali hapa na tayari umeshaenda kuwaona madaktari, umeshakwenda kuona matabibu wengi na hali yako bado ni mbaya, nahitaji wewe ukuje hapa mbele.
your condition remains the same, I want you to come forward. I want to assure you today,
Nataka nikuhakikishie, weka mkono wako kichwani.
put your hand on your head.
Weka mkono wako kichwani.
Yes.
Weka mkono wako kichwani.
Put your hand on your head.
Weka mkono wako kichwani.
And right now, before I pray, I'm going to wait for a few more Minutes.
Na Kuanzia sasa, kabla sijaomba, nitakusubiri kwa muda mchache, ili kama kuna mtu mwingine aliyebakia huko
If there's anybody else that wants Jesus to touch her, if there's any man here that wants Jesus to touch him, I want you to come here.
ambaye anahitaji Mungu amguse, kama yuko mtu yeyote anahitaji Yesu amguse, nataka uje, sogee mbele.
Yes, put your hand on your head and the other hand in your tummy.
Weka mkono wako juu ya kichwa chako
Put the other hand in your tummy.
na mkono wako mwingine weka kwenye kitovu,
Yes, in your tummy.
hapo kwenye kitovu.
Put your hand in your tummy and the other hand in your head.
Mkono mmoja kwenye tumbo, mkono mwingine kichwani.
I'm waiting for those who want to come
Ninasubiria wale ambao wamebakia huko wanahitaji kuja kabla tujaomba.
before we pray. The power of God is here to heal you.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kukutembelea na kukuponya.
The power of God is here to touch you.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kukugusa.
The power of God is here to address the root of that sickness.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kukuweka huru.
The power of God is here to uproot every tree the Lord has not planted.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kung'oa kila kilichopandwa kwenye maisha yako.
Sickness has no place in your body.
Ugonjwa hauna nafasi tena kwenye maisha yako.
Anybody else need to come
Mwingine yeyote aliyebakia anahitaji kuja
before we pray?
kabla tujaanza maombi haya.
Okay, right now, I want you to put your hand on your tummy and your hand on your head.
Sasa nataka uweke mkono mmoja tumboni na mkono mwingine nataka uweke pale kwenye kichwa chako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the mighty and deliverance name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
I come against the root of sickness.
Nakuja kinyume na kila magonjwa,
I come against every tree the Lord has not planted.
kila kilichopandwa ambacho Mungu hakukipanda, naamuru sasa kwa Roho wa Mungu anaishi, nang'oa kila kitu ambacho kimepandwa, nang'oa kutoka kwenye mzizi, nang'oa katika jina la Yesu Kristo.
I uproot you right now by the Spirit of the living God. I uproot every tree the Lord has not planted from your roots. I command you right now to come out in the name of Jesus. You spirit of infirmity in each and every one of these bodies, I come against you by the Spirit of the living God.
Wewe roho ya udhaifu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Roho wa Mungu aliyeishi, naamuru sasa kuachia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa.
I command you right now to lose your hold. Come out right now in the name of Jesus. I command you right now to release them right now and let them go. Spirit of infirmity, spirit of sickness, spirit of disease, come out of your hiding place right now.
Kila roho za udhaifu, roho za magonjwa, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, naamuru ziachie, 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 ziachie.
Every foul spirit, every spirit that is not of God, I command you right now to come out of your hiding place. Come out right now. Begin to vomit them out now. Begin to vomit them out. Vomit them out in the name of Jesus. Right now, by the Spirit of the living God, I command all sickness to come out.
Na mwaga damu ya Yesu Kristo, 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 na mwaga damu ya Yesu Kristo.
Come out of you right now from the root, from the root, from the root. Begin to come out. Begin to come out in the name of Jesus.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
I release the healing power of God over you right now in the name of Jesus.
Kila mahali ambapo mwovu amejificha, kila mahali ambapo magonjwa yamejificha, kila mahali ambapo udhaifu umejificha, na tuma nguvu ya Mungu sasa.
I decree your freedom. I decree your freedom in the name of Jesus. I decree your release in the name of Jesus.
Na achilia nguvu ya Mungu, na achilia nguvu ya Mungu sasa, na achilia nguvu ya Mungu sasa.
By the stripes of the Lord Jesus, you are healed. Yes, in the name of Jesus.
Kila mahali nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji.
Right now, the Lord reigns. I command every stranger to tremble. I command powers of darkness to tremble. I command every spirit of infirmity to tremble and run out of your hiding place.
Na amuru nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, ziachie miili yenu sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I command your power broken right now by the Spirit of the living God.
Naamuru nguvu zote za ulimwengu wa giza jike kwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus, I'm going to lay hands on each and every one of you one by one.
Na kwenda kuweka mkono kwa kila mmoja wetu ambao katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu na kwenda kumwekea mkono sahihi, ili ya kwamba ile nguvu ya Mungu iweze juu yake, iweze kutembea juu yake, iweze kutenda kazi ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus.
Kila mmoja ambaye amesogea hapa mbele, Mungu anaenda kuachilia mkono wake, anaenda kuachilia nguvu yake, anaenda kuachilia uwezo wake, anaenda kuachilia mamlaka yake. Saa hii nguvu ya Mungu inaenda kutembea katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Naamuru kuanzia sasa, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa, mwachie, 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 ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Kila nira maishani mwako zikatike katika jina la Yesu Kristo, zibomoke kwa damu ya Yesu Kristo, zivunjike kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za mizimu, kila roho za uharibifu zivuliwe sasa, Ziangamie sasa, ziharibike sasa, ziharibiwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho za kurithi, roho za kiukoo, kila aina ya nguvu za matambiko, kafara na mazindiko, achia mwili kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa jina la Yesu Kristo, uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa neno la Kristo, uweza wa damu ya Yesu Kristo, uweza wa neno la Kristo ambao ni moto ulao, ambao ni moto ulao, ambao ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, ushuke na upite sasa kwenye kila eneo la kiungo cha mwili, ili ya kwamba chochote kilichoko huko ndani ambacho hakukipanda Mungu aliye hai, ambacho si pando alilopanda Baba yetu wa mbinguni, king'oke katika jina la Yesu Kristo, kiachie kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike katika jina la Yesu Kristo, kwa Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, tunaachilia uweza wa damu ya Yesu Kristo, uweza wa jina la Yesu Kristo, uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa damu ya Yesu Kristo, uweza wa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa kila roho ya kutoka kwenye malango ya kuzimu na malango ya mauti inayotesa maisha yake, iwe ni roho za mizimu, iwe ni roho zozote za misukule, iwe ni roho zozote za kumfanya kuwa mtumwa, vunjika katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Yes, tunaachilia uwezo wa damu ya Yesu Kristo, uwezo wa jina la Yesu Kristo, uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wa neno la Kristo. Kila kinachosumbua maisha ya dada huyu, iwe ni udhaifu, iwe ni aina yoyote ya ugonjwa, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo uachie sasa. Ikiwa ni ugonjwa ambao umekuja kupitia roho za malango ya kuzimu, achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Napitisha moto wa damu ya Yesu Kristo kwenye kila eneo la mwili huu, kwenye kila eneo la nafsi hii, kwenye kila eneo la roho hii. Napitisha moto wa damu ya Yesu Kristo, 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 moto wa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila nguvu ya giza iachie kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu Baba, sante Yesu Kristo. Nyinyi mliomfanya msukule huyu dada, naamuru katika jina la Yesu Kristo, roho ya msukule sasa, achia kwa damu ya Yesu Kristo, iachie, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo, iachie, iachie, iachie. Hata kwa msukule tena katika jina la Yesu Kristo, hata kwa msukule tena kwa damu ya Yesu Kristo, hata kwa msukule tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafungua nafsi yake na ufahamu wake, tunafungua akili zake na kumbukumbu zake katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kila kitu kiachie, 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 kiachie katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Tunaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo, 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 tunaachilia moto. Mapepo yaliyoko kwenye mwili, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka ndani yake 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamuru moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto mwili mzima, moto mwili mzima, moto mwili mzima. Ng'oka kwenye tumbo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hutamtesa tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, moto ulao wa Roho Mtakatifu, moto ulao wa damu ya Yesu Kristo kwenye kizazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, majoka yote yaliyoko huku ndani, majini mfano wa joka, ninaamuru kuanzia sasa, Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo,
The Lord, I command the star. Let the star on the go right now. Command your hold broken off right now. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Right now. In the name of Jesus. I render you free right now. In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
I break every hold of the enemy right now. In the name of Jesus. Lose your hold right now. In the name of Jesus. Of the Holy Ghost. Fire.
Ng'oka. Yes, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Fire. Holy Ghost fire. Yes. Fire. Be destroyed with not Jesus. Be destroyed. I command the fire.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Be destroyed with the fire.
Yes, achia mwili kwa damu ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
I break your hold.
Na amuru kuanzia sasa, achia, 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 achia. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
I get out of
Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
lose your hold.
Ng'oka kwa neno la Kristo.
In the name of Jesus.
Na amuru kuanzia sasa, kila kilichoshikilia maisha yako king'oke sasa, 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 king'oke sasa.
You lose your hold right now. In the name of Jesus. By the Spirit of the living God, I command fire of the Holy Ghost.
Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes.
Right now.
Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Command your release right now.
Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Mapepo yote yaliyoshikilia uzao huu, yaliyoshikilia tumbo hili, na yaamuru yaachie sasa.
Hallelujah.
Yaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Yaachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaachie kwa neno la Kristo. Yaachie katika jina la Yesu Kristo. Yaachie kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tunaachilia moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, mwili mzima, kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni, moto ulao kwa mtoto aliye mgongoni na kwa dada pia, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu na ulinzi wa damu ya Yesu Kristo na uwe juu yake sasa, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Na achilia uweza wa damu ya Yesu Kristo saa hii kwenye mwili huu, kwenye nafsi hii, kwenye roho hii. Bwana Yesu, kila roho ya msukule kwenye huu mwili naivua kwa damu ya Yesu Kristo, naivua kwa jina la Yesu Kristo, naivua kwa nguvu za Roho Mtakatifu, naivua kwa neno la Kristo. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru, natamka ukombozi, natamka kurejeshwa, natamka urejesho, natamka kuhuishwa, natamka kuhuishwa, natamka kurejeshwa, natamka kurejeshwa, natamka kurejeshwa. Come out! Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes, naamuru kuanzia sasa kila waliomchukua msukule, come out katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naamuru kila kitu kirejeshwe kwake katika jina la Yesu Kristo. Come out kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yes, naamuru kila kitu chake kirejeshwe, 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 kirejeshwe. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Ng'oka ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Yule mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, naamuru sasa arudi kwenye hali yake katika jina la Yesu Kristo. Nafsi inayotumikishwa mahali popote na ikomboa huko kwa kuitamkia jina la Yesu Kristo. Come out! Yes, inarudi, inarejea. Nafsi inakombolewa, inarejea ili iungane na roho, irudi ndani ya mwili original katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Come out! Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako mkuu. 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 Ile mizimu ambayo inatesa hawa watu katika jina la Yesu Kristo, mizimu ya kiukoo, na kuamuru wewe mzimu wa kiukoo, Na kuamuru kwa neno la Kristo. Yes. Yes. Kila udhaifu, kila ugonjwa, roho zote za madhaifu ziachie kwenye mwili katika jina la Yesu Kristo. Na naamuru sasa kila wageni kwenye mwili, neno la Mungu liwachome, liwang'oe katika jina la Yesu Kristo. Yes. Asante Roho Mtakatifu. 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 Mapepo mnaotesa watoto wa Mungu, naamuru kuanzia sasa, achia mwili kwa damu ya Yesu Kristo. Naka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naka kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Naka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naka kwa neno la Kristo. Tunawang'oa kwenye huu mwili katika jina la Yesu Kristo. Ninyi majini, ninyi majini mlioko kwenye huu mwili, ninyi majini mlioko kwenye huu mwili, naamuru sasa, achia huyu dada, achia na watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawavua sasa, tunawang'oa sasa. Malaika, ingia kazini sasa, katakata hii minyororo iliyofunga maisha ya binti huyu, iliyofunga kiuno cha binti huyu, iliyofunga kiuno cha binti huyu, naamuru sasa ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, hii roho ya msukule inayovaa watoto wa Mungu naivunja sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Asante Bwana Yesu kwa kuvua ile roho ya msukule kwenye maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Kristo. Amen. Pokea uponyaji wako na ukombozi wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho kimekaa kwenye maisha yake kiharibike sasa, ambacho si cha kimungu king'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa na siku zote. Amen. Katika Yesu Kristo ninatamka sasa kwenye uti wako wa mgongo, kuanzia sasa hakuna maumivu tena, hakuna udhaifu tena, hakuna aina yoyote ya uharibifu tena, hakuna aina yoyote ya mavamizi tena. Kuanzia sasa natamka na kutamka juu ya uti wako wa mgongo ya kwamba utapokea uponyaji na utarudi kwenye hali ya uumbaji wa kimungu kama Mungu alivyokuumba katika jina la Yesu Kristo. Sasa hivi kwa Roho wa Mungu anaishi ambaye ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya uponyaji wa Mungu iko sahihi kwenye mwili wako na inatenda kazi sasa, inafanya uponyaji sasa, inafanya operation sasa. Kila mahali palipoharibika Mungu amekwenda kupaponya katika jina la Yesu Kristo.